Welcome, welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV inakuleta mambo mambo, vitu moto moto, vitu hot cake, vitu tamu. So, kuna maneno inatangazwa kwa BBI, kwa BBC ya Kenya. Kuna maneno inatangazwa hapo kwa Al Jazeera za Kenya. Za Al Jazeera za Kenya unajua ni nini? Hizi ma social media ya Kenya. Hizi Al Jazeera ya Kenya hizi ni gani? Hizi watu wa propaganda hao. Hao watu wa unafiki. Wanasema hao wote ni ma MP kutoka Luo community. Hao wote unaona hapa ni MP kutoka Luo community. So hao ma Luo community MPs wameenda kukutana na Ruto kwa State House. So wameanza mambo nyingi, wamebetray Raila, wamefanya Raila hivi, wamefanya hivi. Wakati wa Kikuyu hawaku support Ruto, Uhuru wakaenda wakasupport Ruto, hawakutrain Uhuru. Wakati Kikuyu wamesupport Ruto, wakati wa Kakale wamesupport Ruto, wakati wa Northeastern wamesupport Ruto. So Wajaluo wakienda kusupport Ruto ni betrayed. Wamebetrayed nani? Si nyinyi kitu unaenda kutafuta State House, ndio hao pia umeenda kutafuta State House. Kitu ambao ulipea nyinyi utafute usupport Ruto, ndio hao pia umefanya. Kama Mjaluo amefanya, ana mislead people, ana trade watu. Wewe unataka tu Wajaluo wabaki tu position mpaka wakufe. Nyinyi hutaki Wajaluo pia wajue State House kuna masali. Nyinyi hutaki kujua Wajaluo pia aone serikali kuna nasali. Kwa sababu nyinyi mmetomba hii serikali tangu Kenya upate uhuru mpaka sasa hivi. Umeramba sali zote mpaka Kenya upate uhuru mpaka sasa hivi. So watu wengine wakifanya unaona ni wasaliti. Nyinyi wenyewe kama nyinyi si wasaliti, si watetee nchi ya Kenya. Kama Mkale angekuwa anatetea nchi ya Kenya, Kenya ingekuwa mahali yuko. Kama Kikuyu angekuwa anatetea nchi ya Kenya, Kenya ingekuwa mahali hapo. Kama Msomali angekuwa anatetea nchi ya Kenya, Kenya ingekuwa hapa. Kwa sababu gani? Hawa wamekuwa kwa serikali throughout. Hawa wamekuwa kwa serikali tangu Kenya upate uhuru mpaka sasa hivi. Kikuyu amekuwa kwa serikali, amekuwa president. Kama wangekuwa wanatetea haki ya Kenya, Kenya sasa hivi ingekuwa tajiri. Hao wanaangalianga tumbo yao na ni hivyo. Wakale kama wangekuwa wanatetea serikali, wamekuwa kwa serikali throughout. Kenya ingekuwa maskini, Kenya ingekuwa anakosa pesa, Kenya ingekuwa maskini anakopa pesa, Kenya ingekuwa na njaa, lakini wanaangalia tumbo zao. Kikuyu na Wakale ndio wameongoza hii Kenya mwaka zote, lakini wanaangalia tumbo yao, hawaangalia nchi.